254.
Kenya. Msanii wa muziki tokea nchini Kenya Otile Brown kwa sasa yupo nchini Nigeria kwenye shughuli za kimuziki pamoja na kufanya kazi na wasanii wa huko. Tayari imeshathibitishwa kuwa ameshaingia studio na kufanya collab na msanii Kizz Daniel ambaye kupitia Insta story msanii huyo aliacha kipande cha video kikionyesha akiwa pamoja studio. Otile Brown kwa sasa kaamua kujiongeza kulitafuta soko nje na Kenya, na hii ni hatua nzuri. Baada ya kuachia albamu yake ya Just in Love album, alikuwa akituletea tu video toka kwenye albamu hiyo, na kazi ya mwisho kuiachia baada ya album ilikuwa ni single aliyomshirikisha Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania. Single inaitwa In Love.
254.
Kenya. Msanii wa muziki wa Injili Ringtone amekuwa na vituko sana kupitia mitandao ya kijamii kama kuandamwa na skendo ya ubakaji, kuiponda show ya Wife Material ya Eric Omondi na mambo mengine. Sasa kwa sasa na kazi mpya inaitwa Backslide amemshirikisha msanii kutokea hapa nchini Tanzania Martha Mwaipaja, na kazi ni nzuri sana, bado ni mbichi kabisa, ina siku mbili tangu itoke. Sasa hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video hii akiomba mashabiki zake kuwa kazi hii mpya Backslide isipofikisha views milioni 1 ndani ya wiki, basi ataachana muziki. Msikie hapa.
Yo, vipi watu? Mumenimiss, na hiyo ninajua. Na ninajua mmekuwa mkishangaa kijana yenyu handsome, nice man ako wapi? I am here. Na nataka kuwaona. Nimekuja hapa na sitaki mchezo na nyinyi watu yangu, wenyewe mafans yangu na mafan na mafriend na nini. Hii wimbo nimetoa ambayo inaitwa Backslide na Martha Mwaipaja. Isipogonga 1 million views within one week, mambo ya kuimba nimeacha. Nimewacha. Nitawacha kabisa. Nitawacha. Tafadhali hiyo wimbo igonge 1 million views one week. Bila hiyo nakuacha. Hii mambo ya muziki ya Mungu ni mimi nakuacha. Nitaenda kulima matoke na mahindi na nsaga. Chinsaga managua yote hiyo.
254.
Kenya. VictoriaKimani huyu ni msanii ambaye makazi yake ya kimuziki ni Nigeria na ni kwa muda mrefu sana, licha ya kuwa ni mzao wa Kenya, unaweza kuhisi ni Mnigeria. Kwa sasa yupo nchini Kenya na kuna hii tweet aliweza kuweka kupitia Twitter akiwachana mashabiki tokea nchini Kenya ambao wamekuwa wakiwa discourage wasanii wa kike ambao wamekuwa wakiweka nguvu kubwa kulitafuta soko la kimataifa. Aliandika hivi: Nakumbuka kipindi ambacho baadhi wa Kenya walikuwa wakiniponda kwa kufanya muziki na wasanii wa nje, ni kama ambavyo kwa sasa wanafanya kwa Lupita Nyong'o na hata Elsa Majimbo. Yaani unamchukia mwanamke ambaye anafanikiwa nje na Kenya licha kuwa hujamsapoti ila ameweza kutoboa kimataifa. Bado tunawapenda licha kuwa mnahusuda. Hiyo ilikuwa ni tweet ya VictoriaKimani. Hivi majuzi Lupita Nyong'o alipoonekana nchini Tanzania kwenye mbuga ya Serengeti, baadhi ya mashabiki kutokea nchini Kenya walisema kwamba ameamua kutangaza utalii wa Tanzania badala ya Kenya, na hata baadhi ya vyombo vya habari vikaandika hilo, na kuna muda alikuwa akimwattack kwamba aoneshe ni jinsi gani anaipenda nchi ya Kenya, mpaka yeye mwenyewe akaamua kureact kupitia Twitter akionekana kwenye picha akaonesha dole la kati, kisa kuulizwa prove kama kweli anaipenda Kenya. Na kwa hicho alichokisema VictoriaKimani huenda kikana ukweli kuhusiana na baadhi ya watu kuwaponda wasanii wa kike ambao wanatoboa kimataifa kutokea pale pale nchini Kenya.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.